Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, Balozi Mahmoud Thabit Kombo, amesema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika zitakapokamilisha taratibu. Balozi Kombo ameyasema hayo leo Jumatano Julai 23 alipoulizwa swali wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 27 wa mawaziri na maofisa waandamizi wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Balozi Kombo amesema naye ameona taarifa kama ilivyoonekana na wengine, lakini kwa namna ilivyoandikwa haikuelekezwa kwake bali kwa mamlaka nyingine, na kwa sababu hiyo inakuwa ngumu kwake kusema lolote, na badala yake mamlaka iliyoelekezwa barua husika ndiyo yenye nafasi ya kufanya jambo lolote.
Ya nje ningeweza kulitoa ufafanuzi, lakini lile halikuwa address kwangu mimi. Juu nyote mmesoma limekuwa address kwa nani, na nadhani ufafanuzi wa kutosha wa serikali umetolewa. Kwa hiyo sina haja ya kuingia huko, lakini lingekuwa address kwangu mimi ningeweza kulitolea. Swala lile lina masuala yake ya kisheria, masuala yake ya taratibu, masuala yake ya kanuni, masuala yake ya utumishi wa umma, sheria zake za utumishi wa umma. Kwa hiyo linakwenda kupitia utaratibu, na utaratibu utakapokamilika mtapewa taarifa. Of course wengine wametoa taarifa mbalimbali, lakini mimi nadhani mngesubiri zile taratibu zote za utumishi wa umma zikishakamilika, taarifa itatolewa. Na ukiandika jambo lile inabidi, kama mimi mfano nikiandika leo kama lile, lazima usubiri upate jawabu. Sasa nadhani ustaarabu ni kusubiri unapopeleka upate jawabu. Kwa hiyo sote tuko katika hali hiyo hiyo kama nyinyi, tunasubiri jawabu.
Balozi Polepole aliandika barua kujiuzulu Julai 13 mwaka huu kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan, akitaja sababu ni kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi usiojielekeza katika kusimamia haki, amani na kuheshimu watu. Barua hiyo ambayo Balozi Polepole aliichapisha katika kurasa zake za mitandao ya kijamii iliibua mijadala katika mitandao mbalimbali, na baadaye yeye mwenyewe aliitisha mkutano wa waandishi wa habari akidai anaifafanua.